How did you know you got the calling? Or when was the calling?
Yes, I started by telling you, not all the time. You can have the passion. You could have a passion of doing something without you knowing that's something God is speaking to you. Inawezekana leo Elisha, unaona what you're doing here. You want to gather people, you want to do something for youth. Kuna hiyo passion unayo. Na unaona inakuja several times. Ukiwa unaendelea kuembrace, unaendelea hivyo, God, lazima Mungu atazungumza na wewe, this is the thing now. Hichi ndo kitu nimekuitia. Kwa kwangu mimi nilivyoanza kufanya baada ya kuokoka, nikaanza kufanya, nikaona ni passion ina grow, ina grow. Lastly I came to understand kwamba this is what God has called me to do. Even now ukiniamsha, najua nimeitwa. Music na pastoring, hizo ni calling ambazo Mungu amenipa. Yeah, kabisa.
So I have a thing whereby if an idea sticks in my head too many times, I write it down. I write it down so I can forget about it.
You can't forget about
No, so I can forget about it. So otherwise inabaki akilini kwangu. Kwa hiyo naandika ili nisahau.
Why? Okay, that's interesting.
Yeah, so naiandika ili nisahau. Even tukiwa hata tunatengeneza campaigns, kwenye ulimwengu wetu kuna kitu kinaitwa copywriting. So copywriting ndio yale maneno ambayo yanatumika kwenye tangazo. Packaging maneno machache kufikisha ujumbe mkubwa. Sometimes idea haiji. So what I do is I write it so I can forget about it.
You can forget it.
If I remember it, I know it's a good idea. So kwa mfano sasa ikija with so ikija, so now I'm thinking, maybe it's a calling.
Wow. I like that phrase. Okay.
Maybe not. I don't know. Lakini nafikiria kwa mfano Msasa ni kitu ambacho tumeanza kukipanga 2020. So we wrote it na kilikuwa kitu Msasa, kilikuwa kina jina tofauti kabisa. It wasn't even supposed to be a podcast. It was supposed to be a physical thing, lakini COVID happened, nini, maisha, kazi, mambo yakawa mengi kidogo. Lakini hichi sio kitu pekee tulichokuwa tunatamani kukifanya, lakini ni kitu pekee ambacho kilikuwa kinarudi akilini kila saa, kila wakati. Either unakikumbuka au unakumbushwa na mtu. So now, based off your explanation, does that fall into something that's a passion? Is it a calling?
Calling or a purpose?
Or is it just something you're meant to do, so you're going to do it now or when the time is right?
Yeah. So the last thing ambayo may conclude by saying when the time is right is the good thing too. Na ndo maana uliniuliza why you took 6 years since you started to do the live recordings. Na nikakwambia hiyo ilikuwa ni process ya learning hapo katikati. Lakini let me share kitu kidogo tu ambacho kinaweza kako open up. You wrote this thing 2020. Inawezekana haikuwa na jina kamili. Na it is inaeleweka, vision ina tabia ya kukua. Hiyo moja ya tabia character au attributes za vision, it is growth. Ukiona ime stagnate, that's not a vision. Hata nilivyoanza 2013 till now, there are several things ambayo nimeviweka. Sasa hivi nina ofisi ambayo ina vyombo na nini, sikuanza nikiwa naona hivyo vitu. A studio, sikuanza nikiwa naona hivyo. Lakini mara nyingi sana mimi kwangu mimi huandika vitu vingi. Sasa vinapokuja spiritual kwetu sisi, when you write, hata wewe una apply hiyo principle, lakini ni vile tu unahisi uko katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna level ya spiritual, when some idea is coming, it is not an idea, it is what God is speaking to you. And you are supposed to write. Kwenye Biblia kuna sehemu inaandikwa kwenye Habakuki, anasema andika njozi yako katika kiganja usiweze kuisahau. So writing is the principle that you are doing it, and it's a very good principle. Wewe unaandika ili usahau, lakini kumbe unaandika na ukiandika ujue ndio utaikumbuka vizuri.
Kama nzuri.
Yeah.
Kwa sababu nyingi sana zinasahaulika.
Zinasahaulika. The way you write, lazima utaimplement. Chochote unachokiandika chini, iwe ni leo au kesho au miaka kadhaa, lazima utakiimplement, Elisha.